Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Siku nzuri kabisa, siku ya Jumamosi, kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzena na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndo mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV _TZ, TikTok ni Toka Zamani TV, X ni Toka Zamani TV _TZ. Na bila kupoteza wakati tunazo rukuzi siku hii leo kwako litazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele, mbaroni wakitorosha mbolea ya ruzuku nje, habari katika ukurasa wa 20. Viongozi wa dini, uhuru wa kuabudu usitumiwe vibaya, habari katika ukurasa wa 3. Tanzania Cuba zajadili kushusha bei ya dawa, habari katika ukurasa wa 4. Nchimbi, amani iliyopo haijaokotwa jalalani, habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Tanzania kutumia vyema soko la umeme kikanda, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Samia kusimamia ulinzi, amani, utulivu SADC, habari katika ukurasa wa 2. Makonda aibuka atoa maagizo kiwanja cha ndege, habari katika ukurasa wa 3. Polepole ataka nchi iombewe kuepuka wahuni, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Mpango ataka Dodoma itatua migogoro ya ardhi, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Gazeti hili kipambo na habari picha ikimwonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akishiriki mkutano wa wakuu wa nchi na serikali wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Harare nchini Zimbabwe jana. Rais Samia ndiyo mwenyekiti mpya wa asasi hiyo. Ndani wa taarifa hii ni katika kurasa za ndani za gazeti hili pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele, virusi vya homa ya nyani vinavyoenea kwa ngono, wataalamu waeleza njia za ueneaji ikiwemo ya kujamiana, kupigana busu na aliyeathirika, hatua za kujikinga, makundi yaliyo hatarini yatajwa. Tayari serikali imeeleza hatua inayochukua kudhibiti virusi hivyo. Habari kamili ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. 537 idadi ya vifo vilivyoripotiwa nchini Kongo hadi kufikia jana, huku wagonjwa walioathirika na ugonjwa huo wakiwa ni 15,600. Takwimu hizo ni kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, ambalo limetaka hatua za haraka kudhibiti virusi hivyo. Dalili zake ni maumivu ya kichwa, maumivu ya mgongo, kuvimba mitoki, kupata uchovu mara kwa mara, kutokwa na upele, malengelenge au vidonda kwenye mwili. Gazeti hili likiandika nukuu hapa ya Dr. Alan Tarimo ikisema mjamzito anaweza kumwambukiza mtoto ambaye hajazaliwa. Ukiwa na ugonjwa huu, mweleze mtu aliye karibu na wewe. Kaa nyumbani hadi vidonda vyote vipone. Kufunika majeraha yako na vaa barakoa wakati unazungumza na mtu. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika bandari da kimbilio la Uganda, uagizaji mafuta, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Makonda ataka jengo la abiria Kisonga liishi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili. TAKUKURU yaiamsha TRC hujuma za abiria, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Pata nakala yako, some kwa ndani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni MSHTUKO CCM kumchangia fedha Lisu, Chadema yavuta subira, wachambuzi wa siasa wadai kuna kitu nyuma yake, mwenyewe asema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Uongozi TRC wacharuka ripoti ya TAKUKURU hujuma mapato ya treni za SGR. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Baada ya siku 32 Makonda aonekana aibukia mradi wa uwanja wa ndege. Habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Nipashe limeandika Ummy Mwalimu atoa neno kutoswa baraza la mawaziri. Habari katika ukurasa wa 3. Matunda vyakula vinavyouzwa kando ya barabara ni hatari kwa afya ya walaji. Habari katika ukurasa wa 9. Serikali yabaini shida matumizi mabilioni ya CSR migodi ya madini. Habari ni katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti hili limeandika Hamisa Mobetto sasa mwendo wa mikogo. Habari katika ukurasa wa 12. Arteta ubingwa EPL 2024 2025 ni wa Arsenal. Habari katika ukurasa wa 21. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga uwanjani ikiwaza taji CAF. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mpango wa CCM itasimamia haki, ahidi chama kitahakikisha wenye sifa wanapata nafasi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Pia awaagiza viongozi mkoa wa Dodoma kushughulikia changamoto ya migogoro ya ardhi, fidia kwa wanaostahili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Rais Samia kupokea kijiti asasi SADC, wanadiplomasia wanena. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Chadema yameguka tena, kigogo Bavicha atua CCM. Habari katika ukurasa wa tatu. Mwenyekiti wa baraza la vijana la Chadema Bavicha wilaya ya Meatu mkoani Simiyu Sadik Omari na mkewe Juliana Omari wamejiunga Chama cha Mapinduzi CCM. Mhasibu akiri kuiba jezi mbili za Simba. Habari katika ukurasa wa 9. Umi namshukuru Rais Samia kwa kuniamini. Habari katika ukurasa wa 3. Daa yapewa tano kwa kasi ya utekelezaji wa miradi. Habari katika ukurasa wa 5. Spika Dr. Tulia atangaza neema kwa ujasiriamali. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi kufungua tamasha la Kizimkazi. Viongozi ziimarisheni jumuiya za CCM. Dr. Mpango, habari katika ukurasa wa pili. Tanzania itaendelea kupigania amani, Balozi Kombo, habari katika ukurasa wa pili. WHO yaonya ongezeko la ugonjwa wa kipindupindu, habari katika ukurasa wa 9. Gazeti hili limeandika ZFDA yafungia mabucha yaliyokiuka taratibu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili katika ukurasa wake mbele limepambwa na habari picha ikimwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akisalimiana na kutoa mkono wa pole kwa mtoto wa marehemu Sheikh Yusuf Mohamed aliyekuwa imamu wa msikiti wa Koboko Ishani Yusuf Mohamed baada ya sala ya Ijumaa na sala ya maiti katika msikiti huo jana. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako usome kwa undani zaidi. Gazeti wa Machinga ninalo mikononi mwangu lenye limeandika Rais Samia anafanya umeme kuwa si anasa, Dr. Biteko. Tanzania kufuta historia ya vijiji kutokuwa na umeme. Kati ya vijiji 12,318 bado vijiji 151 tu kufikiwa na umeme. Habari katika ukurasa wa pili. Waziri Kombo asisitiza amani usalama kanda ya SADC. Habari katika ukurasa wa 3. Mpango agiza viongozi Dodoma kutafutia ufumbuzi migogoro ya ardhi. Habari katika ukurasa wa pili. Bodi ya mkonge kugawa mashine wakulima mkonge. Habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili limeandika saba jela miaka 30 kwa ubakaji ulawiti. Habari katika ukurasa wa 3. Makonda agiza kukamilika ujenzi jengo la abiria uwanja wa ndege Arusha. Habari katika ukurasa wa 4. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti wa Machinga katika ukurasa wake mbili. Pata nakala yako some kwa undani zaidi. Na sasa tukiukia habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani mikononi mwangu, nalo gazeti Mwanaspoti kata ikiwa michezo na burudani lenyewe limepambwa na habari picha ikimwonyesha Djigui Diarra ikisema mtamkaba nani, mastaa Yanga waitisha Vitalo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ni klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali, Vitalo dhidi ya Yanga leo Jumamosi, uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Rekodi ya Yanga ilitinga robo fainali ya ligi ya mabingwa msimu wa 2023-2024 ikitolewa kwa matuta na Mamelodi. Lakini pia gazeti hili limeandika Bravos dhidi ya Coastal Union, mchezo unapigwa leo Lubango, Angola, saa 12 kamili jioni. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nobody can stop reggae. Habari hii ikipambwa na wachezaji mbalimbali wa Simba. Ni Simba dhidi ya Tabora kesho uwanja wa KMC Dar es Salaam. Gazeti hili limeandika EPL ya moto, Ipswich dhidi ya Liverpool ni saa 8:30 mchana. Arsenal na Wolves saa 11 kamili jioni. West Ham na Aston Villa saa 11 kamili jioni. Gazeti hili pia limeandika ni Chelsea dhidi ya Manchester City kesho Jumapili saa 12 kamili jioni. Dar City UDSM bado sana. Hii ni DBL. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili likiandika La Liga leo Jumamosi ni Valencia dhidi ya Barcelona, mchezo unapigwa saa 4:30 usiku. Mastala, pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti usome kwa ndani zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini pia nalo gazeti Nipashe lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga uwanjani ikiwaza taji CAF. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Gamondi ataka ushindi mnono leo ikikabili Vitalo. Ateba awaita Simba kuikabili Tabora United. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Lakini pia gazeti hili limeandika Walker Atamba City itatoa tena ubingwa, habari katika ukurasa wa 22. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako usome kwa ndani zaidi. Gazeti wa Machinga lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba Sports Club ya mwita Manula kambini, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. APR yaifuata Azam Kibabe. KMC wameachia kwa Awesu, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. CAF ya mwaga dola kwa vilabu. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti wa Machinga Sports. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa ndani zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumamosi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa nasi.